Mtaala huu upya. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati amezungumza na baadhi ya wazazi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation.
Hatua ya Rais William Ruto kupanga kuundwa kwa kamati maalum ambayo imetwikwa na jukumu la kuangazia mtaala wa elimu wa CBC umepokelewa na hisia mseto. Wazazi ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wanafunzi wana mengi ya kusema.
Kwa sababu si watoto wanasoma, ni sisi wamama tunasoma.
Kulingana na baadhi ya wazazi hawa, wamenukuu ya kwamba tangu kupitishwa kwa mtaala huu wameweza kuona tofauti kubwa ya watoto wao wakilinganisha na mfumo uliokuwepo ukitumika hapo awali.
Upande wangu naona si mbaya sana isipokuwa hiyo gharama.
Kuna change kwa sababu kama wakati ya hii 844 mtoto akikuja kama anapewa labda homework nyumbani, akifanya tu akimaliza hiyo homework anakimbia kucheza. Lakini saa hii ndio CBC pia, ndio nakwambia CBC ndio sio mbaya, kwa sababu akikaa kuna mchoro labda anachora, kuna nini, mtoto amefunzwa tu kidogo, akili yake inaendea hapo hivi.
Lakini je, gharama kali inayotokana na mfumo huu inawaathiri vipi baadhi ya wazazi hawa?
Kama saa hii shule ya government wanapewa vitabu zote 10 nini textbooks, unaona. Private ndio naweza sema iko nini, iko tofauti kidogo.
Very expensive. Juu vitu vingine inahitajika, unafaa urudi kwa duka ukanunue. Pesa hakuna, hii ni uchumi imeporomoka. Hakuna pesa, hakuna nini. Utaenda kununua hiyo vitu au utaenda kununua unga ya 200?
Ubunifu ni mojawapo ya jambo lililosifiwa na wazazi wengi, ikisemekana kwamba mtaala huo ni wa kuchangamsha akili za wanafunzi.
Kwa CBC, the syllabus ni mzuri. They're being creative. Yeah, wako creative, they're doing things on their own. Unaona mtoto anaweza anafikiria venye atashona vitu on their own, kupika on their own. So I think the hands on and the skills wanapewa, it's good.
CBC mtoto ni mwerevu, si kama venye walikuwa kitambo. Hawakuwa wanajua vitu mingi kama kupika, sasa hii wanajua. Anajua kujifulia nguo hata kama ni mdogo, anajua usafi.
Uchapishaji wa vifaa vya masomo, usajili na pia utekelezaji wa masomo haya yakizidi kuibua hisia tofauti, wengine wakisema suala hili limebaki kuwa kizungumkuti ni kutokana na hali nzito ya maisha.
Pande yangu mambo ya CBC sioni maana yake. Kwa hivyo kitu naipinga kabisa isikue.
Saa ile unaambiwa mtoto anatoka kwa shule anakuja anakwambia ati aliambiwa atengeneze gari, mtoto ajui maana ya gari. Juu yeye apeleki, ajui kutengeneza. So ukiwa mzazi wewe ndio unaenda kutafuta hiyo mawaya, hiyo manini, hiyo maguu, hiyo mikembe ndio utengeneze hiyo gari.
Mtaala wa CBC uliidhinishwa hapa nchini mwaka wa 2017 na serikali iliyostaafu yake Rais Uhuru Kenyatta na kutupilia mbali mfumo wa 844 na ambao umekuwa ukitumika kwa takriban miaka 34. Rais William Ruto ameagiza kuundwa kwa kamati ambayo itakuwa ikirejelea tena mtaala wa elimu wa CBC, na baadhi ya wazazi wamekuwa wakidai ya kwamba mtaala huu ni wa gharama ya juu, wengine wakidai ya kwamba ni heri mtaala huu uendelee. Nikiripotia runinga ya LookUPTV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.